Popote ulipo, natumai umekuwa na mchana mwema. Kama kawaida, sisi tu wazima na buheri wa afya tumejifunga kibwebwe kuhakikisha kwamba tunakuandalia habari tumbitumbi. Naomba ustakiri nisome vidokezo halafu tukupakulie yaliyosheheni. Wanaoiba pesa au mali ya umma watakiona cha mtema kuni, asema Rais Kenyatta. Shilingi bilioni 2.7 zatengea ukarabati wa barabara za Nairobi. Katika makala maalum tunakueleza kuhusu mikakati ya serikali kupunguza gharama ya umeme. Na michezoni, Stars yaondoka nchini kushiriki kombe la mabara nchini India. Stakiri, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na habari kuwa Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa serikali yake haitalegeza kamba kwa wale watakaopatikana na hatia ubadhirifu wa fedha au mali ya umma. Akizungumza alipokuwa akitoa hatimiliki kwa wakazi wa Nairobi katika uwanja wa Jacaranda Embakasi, Rais pia ametetea mwafaka baina yake na kinara upinzani Raila Odinga.
Kuhusu ubadhilifu wa fedha katika shirika la NYS inaendelea kuibua hisia kutoka kwa viongozi na Wakenya kwa ujumla. Leo hii Rais Uhuru Kenyatta amewatahadharisha maafisa serikalini watakaopatikana kushiriki kwa ufisadi katika sakata hiyo kubeba msalaba wao wenyewe.
Twataka kubadilisha taifa letu. And we cannot do so without unity. We cannot do so without integrity. So my friends, let us come together. Let us join hands. Let us understand that the future belongs to us, and that future can be prosperous so long as we are a united people who live with integrity and the fear of God.
Rais ambaye ameonekana kukerwa na jinsi visa vya ufisadi vinavyotokea nchini, amesema waliofuja fedha za umma watakabiliwa kwa mujibu wa sheria. Hii ni licha ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kusema idara yake ina ushahidi wa kutosha ili kufungulia mashtaka washukiwa hao. Hapo jana watuhumiwa zaidi ya 20 wakiwemo katibu wa kudumu katika wizara ya vijana Lilian Omollo na mkurugenzi mkuu wa NYS walifikishwa mbele ya Jaji Douglas Ongodi ili kujibu mashtaka kuhusiana na kupotea kwa shilingi bilioni 8. Rais aidha ametetea mwafaka baina yake na kiongozi wa upinzani Raila Odinga akisema kuwa hatatishwa na wanaopinga hatua yake ya kuunganisha Wakenya kwa ushirikiano na kinara huyo.
Wengi huko wananishtumu mimi, oh, ulifanya nini kwenda kuongea na Raila? Raila ni Mkenya na niko na haki ya kuongea na kila mtu ambaye haja yake ni kuona taifa letu likisonga mbele. Sisi hatutaki mgawanyiko tena.
Amewataka Wakenya kujiepusha na viongozi ambao wanajihusisha na siasa za kuwagawanya na kuunga mkono hatua yake na kinara wa upinzani. Victor Nabiswa, KUTV.
Shilingi bilioni 2.7 ndizo zitakazotumiwa na serikali ya kaunti ya Nairobi kukarabati barabara katika maeneo bunge 11. Mradi huu ambao ulizinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta utalainisha zaidi ya kilomita 80. Serikali kuu imetoa shilingi bilioni 1.8 kwa mradi huu. Barabara ambazo zitatengenezwa ni barabara Kayole, Donholm, Eldoret na Nyasa. Mradi huu unajiri baada ya wakazi wa Nairobi kulalama kuhusu miundo msingi duni. Rais Uhuru Kenyatta leo ametoa hatimiliki 50,000 za ardhi kwa wakazi wa Nairobi. Katika muhula wa kwanza uongozini, serikali ya Jubilee ilitoa hatimiliki milioni 3.2 na sasa inalenga kutoa nyingine milioni 1 katika kipindi kilichosalia. Rais pia amezionya kampuni za matapeli wa mashamba zinazowahadaa wananchi.
Kumbuka shughuli hii inafanyika vile vile
Watajua ya kwamba Nairobi ni nyumbani na wao ni wenyeji na wana haki, na hakuna mtu ambaye ataweza tena kuamkia asubuhi kuambia waondoke wahame, kwa sababu kila mtu atakuwa na cheti chake cha kumiliki pahali ambapo anaishi.
Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri amehojiwa hii leo na kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu kilimo kuweka mambo wazi kuhusu sakata ya ununuzi wa mahindi ambayo imewaghadhabisha wakulima. Baadhi ya wabunge wameshinikiza kuwa sharti uchunguzi ufanywe ili kuanika wahusika wakuu katika sakata hiyo.
Assembled and grant that we treat.
Wakenya walikuwa wamengoja kwa hamu na gamu Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri kueleza bayana samaki wakuu na wadogo katika sakata ya ununuzi mahindi ya shilingi bilioni 1.9, ila tu orodha hiyo haikuwafurahisha baadhi ya wabunge wa kamati ya Bunge la Kitaifa la Kilimo.
In this matter, who is the big fish? Because definitely we have to know who is the big fish here. The big fish here is this lady who delivered and is paid already 333 million.
Kulingana na orodha hiyo, bohari ya Eldoret, Bungoma, Kisumu na Nakuru zilikuwa na dosari kuu. Celestine Chepchirchir katika bohari ya Eldoret anadaiwa kulipwa milioni 333 kwa kuuza magunia ya mahindi milioni 395. Stephen Mayo naye alilipwa shilingi milioni 145, waziri akitaja kuwa walitumia majina tofauti kupata nafasi ya kuuza mahindi.
Anybody who supplied and was not a genuine farmer, that is money lost.
Swali likiwa ni vipi mameneja wa bohari hizo hawakuweza kufahamu kuwa mambo hayakuwa shwari kuhusiana na shughuli hiyo. Swala ambalo lilizua utata katika baadhi ya wabunge wa kamati hiyo ya kilimo ni kuwa Waziri Kiunjuri alisema kuwa hakuna pesa zozote zilipotea katika sakata hiyo ya ununuzi mahindi, na iwapo zilipotea ingembidi kufanya upelelezi zaidi.
Presenting that farmer who lost opportunity. And this will answer Keter's question, Alfred Keter. Because, Mr. Chairman, this is a sensitive matter. We are talking of a farmer who only harvested maize worth 50,000 and not paid today.
Mambo ambayo yalijitokeza baada ya kuhojiwa kwa Waziri Kiunjuri ni kuwa wakulima wengi walikosa nafasi ya kuuza mahindi yao baada ya wanabiashara wachache kuchukua nafasi ya wakulima na kulipwa mamilioni ya pesa.
Able to do verification in all the stores in 30 days. In 30 days, I'll do the verification so that we raise that matter.
Ripoti iliyowasilishwa mbele ya kamati ya bunge inaeleza kuwa takriban wakulima 12,287 walifanya biashara na bodi ya nafaka na mazao nchini. Wakulima 11,326 wamelipwa huku 961 bado wamesalia bila malipo yao. Kisa na maana ni kuwa Wizara ya Kilimo ilipewa bajeti ya bilioni 4 na hawakuweza kuwalipa wakulima wote. Inadaiwa kuwa mameneja wa maghala walifanya njama na baadhi ya wanabiashara wachache ili kuuza mahindi ya mamilioni ya pesa, huku wakulima wadogo wakitemwa nje katika nafasi ya kuuza mahindi yao. Waziri huyo wa kilimo akitaja kuwa tayari wamewafuta mameneja 13 wa bohari na sasa anatarajiwa kujitokeza mbele ya bunge baada ya siku 21 ili kueleza ikiwa kuna wanabiashara ambao walitoa bidhaa hewa. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.
Mama wa Taifa Bi Margaret Kenyatta amepongeza shule ya kibinafsi ya Green Academy kwa kuwa mashuhuri katika utendaji katika hafla mashindano ya roboti duniani iliyoandaliwa katika jiji la Texas, Marekani. Timu hiyo ambayo inajulikana kwa jina Green Panthers iliibuka bora baada ya kujishindia kombe katika mashindano ya roboti. Akipongeza timu hiyo ambayo ilimtembelea katika ikulu ya Nairobi, Bi Kenyatta alisema kuwa ushindi wao si wa Kenya tu bali wa bara la Afrika. Hafla hiyo huadhimishwa kila mwaka ili kusherehekea sayansi, teknohama pamoja na uhandisi.
Did not make it to public school because they did not have very high marks. So the girls.
Na mtazamaji, napata fursa hii kupiga tama la maji. Nitarejea na habari zaidi baada ya mapumziko mafupi.
A very good evening to you. Welcome to The Budding Entrepreneur.
SACCOs are very competitive. Even long before the interest capping, SACCOs have always given you interest at 1%, right?
Najuanga jiko nini?
It's a savings culture, but we just want to go beyond just savings. Savings is when you part with your hard-earned money and then it just waits for you. We want to move from savings to investments.
I'll take the 50 shillings because one, I love money, and two, I'll save it.
That's the beauty of it.
My name is Nixie Ann, and I'm here to teach you business this Thursday.
It's a new look and a new feel for the same great mashup show you have watched and enjoyed for the past 7 seasons. We spice things up in season 8, and I guarantee you nothing but pure entertainment as we highlight the glam in the fashion industry, local gigs, and mammoth concerts.
Let's go! Go! Go!
Not forgetting, you get to know your celebrities better.
What up, what up, party people?
Eric Omondi hapa.
It's Nyanya.
Matata.
Be sure to catch up with me, Faith Miner, every Wednesday at 7:30 p.m. right here on KUTV so that we mash up all things entertainment.
Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi Amana ya Kiislamu.
Muswafa. Walahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Mwenyezi Mungu anasema tena kule ndani ya pepo kuna kila aina ya matunda. Cha matunda yetu ambayo kwamba tunayaona tunakula mara ushau matunda ni bovu, ushakula mabuu. Kule kuna kila aina ya matunda.
You make me sick. Baby, I adore.
I gave you everything, what's mine is yours. I want you to live your life, of course.
Shout out to my ex, you're really quite the man.
You made my heart break and that made me who I am.
My innocence is wearing thin, but my heart is growing strong. So call me, call me.
I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me.
Naam, karibu tena mtazamaji. Gharama ya umeme humu nchini imepanda juu, hali ambayo imeifanya bodi ya kudhibiti kawi nchini kuanza shughuli ya kuipunguzia mzigo kampuni ya usambazaji nguvu za umeme nchini Kenya Power, pamoja na kuboresha usambazaji wa umeme kwa wakazi mbalimbali.
Mwezi Mei mwaka 2018 umeshuhudia Mkenya wa kawaida ambaye ni miongoni mwa asilimia 40 ya mteja wa huduma za umeme akichuana na ada ya juu ya umeme. Malalamishi ya Mkenya kuhusu mzigo huu mzito wa ada ya kutumia umeme yakawa kama mwangi uliosikika kila pembe na kuuanika uozo katika bodi ya usambazaji umeme nchini KPLC. Hali hiyo iliwalazimu wasimamizi wa bodi ya KPLC wakiongozwa na mkurugenzi Ken Tarus kujitokeza na kuweka mambo bayana kuhusu utata unaozunguka usambazaji wa kawi nchini. Tume ya kudhibiti matumizi ya kawi nchini ERC nayo ilianza mchakato wa kuhakikisha kuwa kila nyumba ina uwezo wa kuvuna kawi, hii ikiwa njia pekee ya kukabiliana na tatizo kubwa la mahitaji ya umeme kwenye vyumba mbalimbali. Mchakato huu ulihusisha ushirikiano baina ya serikali na wastawishaji wa kibinafsi kama vile Alpha Mundi ambao huwekeza hasa kwenye miradi ya kawi mbadala.
But I'm aware that they are trying to put in place a different policies. For example, they are now promoting that any apartment or any houses which have been built should have a solar heating facility, which is one form of a renewable energy and one form of moving from an old way of heating water to modern way of heating water.
KPLC aidha imeanzisha msururu wa miradi ya kuongeza megawati za umeme zinazozalishwa ili kuhakikisha kuwa kila nyumba ina umeme kwa matumizi ya kawaida. Mradi huu wa usambazaji wa umeme kupitia nyaya zinazolazwa ardhini na kuzalisha kawi kwa mfumo unaojulikana kama Gas Insulated Station kwa kimombo ni baadhi ya miradi ya kukidhi mahitaji ya wateja wa umeme nchini kwa matumizi ya viwanda na nyumbani.
Getting a 220 kV substation within and in very close proximity to the city center, serving The industries and also serving the Central Business District is really a very welcome gesture.
It means that we will be evacuating more geothermal power from the Olkaria Suswa line, and the regions which you have been told will be served by this substation and the others will really go hand in hand in making sure that there is reliability of power.
Safari hii aidha haijakuwa nyepesi ikizingatiwa kuwa miundo msingi ya taifa ili kufanikisha uzalishaji na usambazaji wa umeme bado ni dhaifu, bila kusahau ukosefu wa fedha pamoja na ulaji rushwa ambao umekuwa kidonda kikuu katika kufanikisha ndoto ya kila familia kupata nguvu za umeme.
Prepaid. Likewise to our customers, 4.9 million of our customers out of the 6.6 are on prepaid. But we need to have changed so that as we move from the postpaid to prepaid, we needed to have adapted the new technology. And I think that is the right direction. And I want to promise that within the short, we will support you as a ministry, implement it like yesterday, so that we become customer focused. Communication must be out in a free atmosphere.
Azma ya serikali ya Rais Kenyatta kuhakikisha kuwa kila chumba kinapata umeme ifikapo mwaka 2017 imekuwa na changamoto nyingi, huku muda ukikamilika kabla ya ndoto hiyo kutekelezwa. Yote haya yakiwa yamechangiwa na ukosefu wa fedha za kutosha kusambaza umeme. Kulingana na shirika la utafiti la Africa Check, kwa wastani familia moja nchini hutumia kilowati 200, hivyo basi kumaanisha kuwa kwa mwezi mmoja gharama itakuwa shilingi 3,000. Hali kama hii huwaogofya sana Wakenya wa matabaka ya chini kama vile wale wanaolipa kodi ya shilingi 2,000 kila mwezi, hivyo basi kuweka gizani, kwani wanaogopa ada za juu za umeme.
Moyale ni eneo linalopatikana kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia. Jamii zinazoishi katika eneo hilo zinajulikana sana kwa kuendeleza ufugaji, kwani hii ndiyo shughuli yao kuu ya kiuchumi. Nanzi Ochido ana kina cha taarifa hii.
Hapa ni Teso, eneo la Somero, Moyale. Hapa ni makazi ya watu wa Oromo pamoja na Sakuye ambao wanazungumza lugha ya Kiborana. Wanafahamika kuwa wafugaji tangu jadi na kwamba maisha yao yanategemea ufugaji. Hata hivyo, ziara yetu hapa inadokeza kwamba watu hawajui mengi kuhusu eneo hili. Wakazi hao wanaonekana kushughulikia mashamba yao. Tunazungumza na baadhi yao ambao wanaendeleza shughuli za ukulima katika kikundi na wala sio kibinafsi. Haya yote wanatekeleza kupitia usaidizi wa shirika la World Vision ambalo linawaelimisha mengi kuhusu ujuzi wa ukulima.
Tunashukuru sana kwa hii kazi ambayo tunaendelea.
Kupitia shirika hilo, wakazi hao walikutana na kuunda kikundi cha ukulima kiitwacho FFA. Mradi huo umewawezesha kufungua akaunti za benki, kuhifadhi fedha wanazopata kutokana na mauzo ya bidhaa za shamba lao.
Hapo awali hata tukipanda mahindi, tukipanda maharagwe, ile short breed yenyewe tukipanda haitamea.
Kikundi hiki kinaendeleza ukulima wa mimea tofauti kama vile nyanya, mahindi, maharagwe, sukuma wiki na wimbi miongoni mwa mimea mingine. Nyanya hukuzwa katika nyumba maarufu greenhouse ili kuepuka madhara ya jua kali. Vile vile walielimishwa kuhusu njia za kuhifadhi ardhi ili kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kutokana na mbinu hizi, basi wamepanda mimea tofauti pamoja na zile ambazo wengi hawaamini zinaweza kunawiri katika eneo hilo. Katika kauli yake, Adam Golo ambaye ni naibu wa chifu wa eneo la Teso alisema kwamba mimea yoyote inaweza kunawiri vizuri katika eneo hilo licha ya mabadiliko katika hali ya anga.
There is always that tendency of saying mvua itakuwa ni mdogo, ama mimi sina nguvu, ama shamba yangu ilikuwa hata mbeleni ni mbaya. Kwa hivyo hakuna wakati, mara mingi watu hawajitayarishagi. Kwa hivyo hawakuwagi na ile hard working behavior ya kufuata kila season.
Wanaendeleza ukulima katika vipindi tofauti ili kuhakikisha mfululizo katika uzalishaji. Kwa mfano, mmea wa mahindi hupandwa katika vipindi tofauti.
Tangu tulipata hii mafunzo na tukafanya hii kazi kwa shamba yetu, hata ile hybrid anaitwa 511 inamea vizuri na tunapata mavuno vizuri kuliko hapo awali.
Mara nyingi wao hulima kwa kutumia plau ya ng'ombe. Wanapopata mavuno mzuri, wao hupata mifuko kati ya kilogramu 20 na 50. Kabla ya kuanzisha ukulima, wakazi hao walitegemea sana nyama kama chakula chao cha kila mara, huku uuzaji wa kuni ukiwa ni biashara iliyowawezesha kununua unga.
Saa hii ndio tumefufuka. Zamani kama mtoto mmoja imeenda shule, hakuna kitu kingine. Watoto wote wanaenda kuchunga. Hata kama achungi naenda tena kuchungia mama ngine kama yeye iko na mali.
Hamu yao kuhusu ukulima inadhihirika kutokana na jinsi wanavyoshughulikia mimea yao, huku baadhi yao wakipalilia kwa kutumia mikono, wengine wao wanatumia jembe kufanya vilevile. Basi licha ya ukulima katika maeneo tofauti nchini kutegemea hali ya anga, kuna umuhimu wa kutia bidii na kutumia mbinu za kisasa katika shughuli za upanzi. Inapokuwa hivyo, mimea mingi inaweza kunawiri hata kwenye maeneo yanayodhaniwa kukosa mbolea. Nancy Ochido, KUTV.
Naam, shukrani sana Ochido kwa makala hayo. Tukisonga mbele ni kuwa kwa miaka mingi sasa wanakijiji wa Ilchamus wamekuwa wakitaabika kutokana na mafuriko wanayokumbana nayo mara kwa mara wakati wa mvua ya masika katika eneo la Marigat, Baringo Kusini, huku wakisingizia miti inayosababisha mmomonyoko wa udongo. Na katika kaunti ya Murang'a, wamiliki wa vilabu katika mtaa wa Karugia, eneo la Kangema, walijipata matatani baada ya kufumaniwa na maafisa wa polisi wakiuza pombe saa ambazo haziruhusiwi.
Wanakijiji wa Ilchamos eneo la Marigat, Baringo Kusini wanatatizika kutokana na mafuriko mara kwa mara. Wanakijiji hao wanalaumu mti aina ya Prosopis juliflora kwa jina la kimombo na inayojulikana na wengi kama madhenge. Gugu hili linasemekana kuwa limeathiri maeneo matano na kusababisha uharibifu wa mali na watu kupoteza maisha.
We want to request the task force as they implement the ban on charcoal, please give a leeway to these counties or to these areas where there is a Prosopis, so that we can use it as a measure or as a way of reducing the Prosopis, and also to motivate the registered organizations who are banning charcoals as a way of getting income and help us to reduce the menace of Prosopis.
Kwingineko katika kaunti ya Murang'a, wamiliki wa vilabu katika mtaa wa Karogia eneo la Kangemi wamefumaniwa na maafisa wa polisi baada ya kukutwa wakiuza vileo wakati ambao haufai. Naibu kamishna wa kaunti ya Murang'a Kefa Marube amewasihi wakazi kuwa macho na kushtaki matukio kama hayo kwa mamlaka husika.
Wananchi wa hapa wamelalamika, wamesema hatuwezi kupita kama watu bado wangali wanakunywa pombe masaa ambayo haijafika.
Haya yakijiri, walimu wasomi wasio na kazi katika kaunti ya Kisii wameomba tume ya walimu TSC kuwapea kipaumbele walimu waliohitimu mapema katika usajili wa walimu unaoendelea nchini. Njamo Kiboi, KUTV.
Awamu ya pili ya Mizizi ya Habari inakatika, narejea hivi punde na habari za michezo ikiwemo safari ya Harambee Stars kule India. Endelea kutazama KUTV.
Think about the things you love. Food, music, water, or basic life itself. Think about yourself. There's only one entity that provides it or makes it possible for you to even start thinking: the earth. To me, it underscores the responsibility to deal even more kindly with our source of life, to preserve and to cherish the only home we've ever known.
My name is Anne Macharia. Join me every Wednesday on Earth Check, only on KUTV.
Ona huyo.
Tata yako ni maraya.
But these are our lives. What we do with them is our problem.
Utaramba roro.
That's the kind of art you're managing.
I just want to be famous.
Ona huyo.
Kwani what is wrong with modeling?
Remember what happened to our love?
Wewe girlfriend yako ndio maraya sasa. It was international love, but now it's international breakup.
Look at this one. He is modeling bad.
We are taking dinner and pap, mapaji imefikia wazazi.
Sasa umekaa hivi ni kama umekaswa.
Nimekaswa na pesa bwana.
You smart. You loyal. You're grateful. I appreciate that. Go buy your mama a house. Go buy your whole family houses. Put this money in your savings account.
Karibu mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Timu ya taifa Harambee Stars imeondoka nchini tayari kwa mashindano ya kombe la mabara ya Hero yatakayoandaliwa nchini India. Tayari wachezaji 15 wameondoka huku wengine 6 kutarajiwa kuondoka hapo kesho. Harambee Stars ilitumia mechi za kirafiki dhidi ya Uswazi na Equatorial Guinea kama maandalizi ya michuano ya kombe la mabara. Kocha Sebastian Migne aliwaita wachezaji wa Buldicon FC, Clifton Mihoso na John Mark Makwata, Brian Omondi na Timothy Otieno wa Tusker FC, Bernard Ochieng wa Vihiga United, Patila Omoto wa Kariobangi Sharks na Dennis Odhiambo wa Thika United ili kuchukua nafasi za wachezaji wa Gor Mahia ambao hawatashiriki michuano hiyo. Mabingwa tetezi wa ligi kuu nchini Gor Mahia wamewacharaza Sony Sugar mabao 1 bila jibu katika mechi ya katikati ya wiki ya ligi kuu iliyosakatwa katika uga wa Moi jijini Kisumu. Ephraim Buikan alitikisia Kogalo wavu katika dakika 38. Kogalo wamo kileleni mwa jedwali kwa alama 34 huku wakiwa na deni la mechi tatu kwenye ligi. Gor Mahia iliondoa wachezaji wake kambini mwa timu ya taifa ili waweze kujiandaa katika mchuano dhidi ya Sony Sugar. Bingwa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Conseslus Kipruto atang'ang'ana kuwahi taji la mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji katika mbio za ligi almasi zitakazoandaliwa hapo kesho jijini Roma. Kipruto aliandikisha muda wa dakika 8 sekunde 11 na kumaliza wa pili nyuma ya Mkenya Benjamin Kigen aliyemaliza kwa muda wa dakika 8 sekunde 9 katika mashindano ya ligi ya almasi ya Eugene jijini Oregon, Marekani. Miongoni mwa watakaong'ang'ania taji hili mbali na Kipruto ni Bernard Ng'ang'a, Lagat Justus, Koech Paul, Amos Kirui na Lawrence Kipsang. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande Shujaa iliondoka nchini tayari kwa mechi za msururu wa raga ya London na Paris Sevens bila mchezaji Dennis Ombachi. Ombachi ambaye alikuwa ametajwa katika kikosi ambacho kitawakilisha Kenya kwenye michuano hiyo alikosa kusafiri kwa sababu za kibinafsi. Nafasi yake Ombachi imeshikiliwa na Eric Ombasa. Ombachi alikuwa ametajwa katika kikosi cha London na Paris baada ya kukaa nje ya mashindano alipokuwa akiuguza jeraha. Mtazamaji, uwe na usiku mwanana, tukutane juma lijalo. Jalia Jalali akiridhia na salia kuwa Okello Kevin, na mfasiri wetu ni Janet Nyabuke. Alamsiki, tukutane juma lijalo.
You make me sick. Baby, I adore.
I gave you everything, what's mine is yours. I want you to live your life, of course.
Shout out to my ex, you're really quite the man.
You made my heart break and that made me who I am.
My innocence is wearing thin, but my heart is growing strong. So call me.
For the same great mashup show you have watched and enjoyed for the past 7 seasons. We spice things up in season 8, and I guarantee you nothing but pure entertainment as we highlight the glam in the fashion industry.